Kwa hiyo tunasema kwamba ibada hii ni ibada tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia iwe na mwezi hasa ambayo Waislamu katika mwezi huyo wanaweza kwa Mwenyezi Mungu wa kuifanya ibada hii. Pia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akawa amejalia kusimama usiku katika mwezi huyu ni sunna ambayo ni thawabu ambazo ni nyingi. Mtume akasema yule ambaye atakaye funga mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa na imani pia kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Na pia yule ambaye katika hadithi nyingine, yule ambaye atakayesimama usiku wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yote yaliyotangulia. Kwa hiyo ni ibada kubwa ambayo Muislamu lazima aweze kufahamu makusudio ya ibada haya au ya ibada hii na kisimamo hichi, ili aweze kuwa akifanya hayo kuhakikisha yale ambayo tunayapata katika hadithi ya Mtume imanan, bimaana mtu ufunge saumu yako na uwe na imani kwamba si mateso, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka waja wake waweze kuteseka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka waja wake kuwaletea yale ambayo yatakayokuwa ni kheri kwake. Mwenyezi Mungu akawa amethibitisha hayo wakati alipokuwa anataja aya za saumu. Mungu akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, hakika Mwenyezi Mungu anakutakieni mambo mepesi wala Allah hakutakieni mambo mazito. Kwa hiyo saumu si zito kwa binadamu, na hayo yanapatikana pindi ambapo mtu atakapokuwa amejua maksudio ya saumu hii na ibada hii, ndipo inamzidishia mtu kuweza kuifunga ibada hiyo huku akiwa anataraji yale malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaandaa. Kwa hiyo saumu ina maksudio mengi. Kuna yale ambayo tunaita maqasid dinia, maksudio ya kidini. Kuna yale maksudio ambayo tunaita ni maqasid ijtimaia, maksudio ya kijamii tunayapata katika ibada hii ya saumu. Pia kuna yale ambayo tunaita kwamba maqasid tarbawia akhlaqia, malengo ya kitabia na kimalezi, malezi ya kitabia. Pia kuna yale malengo ambayo wametutajia wanachuoni kwamba ni malengo maqasid sihia, malengo ya kiafya. Haya yote yanapatikana katika ibada hii ya saumu. Kwa hiyo Muislamu wakati anapokuwa amejua haya, insha Allah yanamletea au yanamfanya yeye kuamini utukufu wa sheria hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alichokilazimisha au alichoamrisha waja wake wakifanye, bila shaka kuna malengo fulani. Pengine inawezekana wakati fulani mimi nikayajua au wakati huyo nisiyajui, lakini pakaja watu ambao watakuja baadaye wanaweza wakayathibitisha, na haya yanaendana sambamba na kwamba dini hii ya Mwenyezi Mungu imekamilika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayasema yale ambayo ilikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaanzia na maqasid dinia, maksudio ya kidini. Aya ambayo inajulikana wazi katika Suratul Baqara, Mungu anasema ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu mmefaradhishiwa saumu kama jinsi walivyofaradhishiwa wale ambao waliotangulia ili muweze kupata ucha Mungu. Kwa hiyo malengo ambayo Mwenyezi Mungu anatuonesha hapo kwamba malengo makubwa ambayo mtu anayapata katika ibada yake hii ya saumu bila shaka ni kupata ucha Mungu. Na haya yote ambayo tutakayoyataja katika makasid ijtimaia, au iwe malengo ya kijamii, au yawe malengo ya kitabia na kimalezi, au malengo ya kiafya, yote haya yanapokusanyika moja kwa moja yatarudia katika malengo ya kidini, kwa sababu ndiyo msingi wa kwanza na dini imeyakusanya haya yote kwa pamoja. Kwa hiyo kuyagawa malengo ya kijamii na ya kidini na nani ni ili kutaka tukumuonesha mtu umuhimu wa hayo, lakini haya yote malengo yote yanarudia katika dini, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekusanya nyanja zote za kimaisha, hakuna lile ambalo imeliacha, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema, wama faratna fil kitabi min shay, wala katika kitabu chetu kitabu Qur'ani hakuna lile ambalo tuliliacha. Yote Mwenyezi Mungu ameyataja, ima inaweza kuwa kwa ishara au yangine Mwenyezi Mungu akawa ameyaweka wazi, na mtume Mwenyezi Mungu akaja akayabainisha sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika malengo ya kwanza ya ibada hii ya saumu ni kwamba ni tahqiqu taqwa, kuhakikisha au kukamilisha uchamungu ambao mtu anaupata wakati atakapokuwa anafanya ibada hii ambayo iliyokuwa tukufu. Na bila shaka uchamungu kama walivyosema wanachuoni, at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, kama alivyosema Sayyidina Ali kwamba ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ridha bil qalil, na kuridhika na kile kidogo ambacho mtu amekipata, walistidadu au alamalu bima fi tanzil, na kuyafanyia kazi yale ambayo yamepatikana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, walistidadu liyaumi rahil, pia na kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani kwa kwenda katika maisha huko ya barzakh, kisha baadaye na kiyama. Kwa hiyo hiyo ndiyo ucha Mungu, na haya yote mtu hawezi kuwa nayo isipokuwa pindi ambapo mtu atakapokuwa mcha Mungu. Na saumu ni ibada ambayo inakufanya ewe mja wa Mwenyezi Mungu uweze kuyasogelea haya ya ucha Mungu, kwa sababu wakati ambapo binadamu utakuwa umeacha kila kitu ambacho unachokipenda, umeacha starehe zako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka hakuna yule ambaye anayefanya hayo isipokuwa yule ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni sababu ambayo au ni sifa ambayo binadamu anaipata wakati anapokuwa anafanya ibada hii ya saumu. Taarifu nyingine ya ucha Mungu ni kwamba ni kuyafanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha na kujitenga mbali na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza. Bila shaka jambo hili mtu anapokuwa amefunga analikamilisha. Kila Muislamu ambaye anayefunga mwezi wa Ramadhani utamkuta amejitenga mbali na kila mambo yote ya haramu. Hawezi kula mchana. Kama kuna yule ambaye alikuwa anapenda pengine kutokana na kupigana, utamkuta amekoma. Kama kuna wale watu ambao pengine walikuwa hawasali, utawakuta misikitini, wamejaa misikitini. Maana yake ni kwamba ibada ya saumu inakuzoeza wewe kuweza kuufikia uchamungu, kama tulivyosema kwamba uchamungu ni kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda. Pia ibada hii inakukataza wewe kuyafanya yale maasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza, na hii ni sifa ambayo utaiona kwa wale ambao wanafanya ibada hii ya saumu, utawakuta ni wengi ambao wenye kujiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza. Kwa hiyo hii ni faida kubwa. Kwa hiyo iwe ni funzo, iwe ni sababu ya yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye ameufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuwa mwezi huyo utaondoka, aweze kubakia katika huyu huyu mfumo wa maisha yake, aweze kubakia akimcha Mwenyezi Mungu kama jinsi alivyokuwa anayakimbilia mambo ya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ilimzoeza hayo, hiyo ndiyo ada yake na kawaida yake baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Pia na kama jinsi alivyokuwa mwepesi kuyakimbia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza, pia awe hivyo katika siku ambazo zitakazokuwa ni nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawa ameita saumu kwamba akasema asiyamu junna, saumu ni ngao, bi maana ni ngao inamziwia binadamu kwenda kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na inamwacha na kwenda kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha. Pia katika mafunzo ya uchamungu ambayo mtu anayapata katika ibada hii ya saumu, asaumu sirrun baina al-abdi wa rabbi, saumu ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake peke yake. Maana inawezekana mtu anaweza akafichama, hakuna yule ambaye anayemuona hapo ndani, anaweza akatumia kile ambacho ni kile ambacho anacho uwezo nacho. Pengine anaweza kuwa na chakula, pengine anaweza kuwa na starehe zake, mke wake na wengine. Hakuna yule ambaye anayemuona, na haya yote anayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna yule ambaye anayemuona, na huu ndio ucha Mungu. Kile kitu ambacho kimekupelekea wewe kuacha kile ambacho ni chako, chakula chako, maji yako na starehe zako umeviacha, si kwamba nyuma yako kuna bunduki au kuna yule ambaye anayekulazimisha. Bila shaka huyu ndiyo ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ewe mja wa Mwenyezi Mungu uweze kuupata katika ibada hii ya saumu. Kama jinsi unaweza kuacha chakula chako hivi leo, kama vile unaweza kuacha maasi katika siku hii ya leo, pia hata baada ya Ramadhani uweze kuyaacha ile siri ambayo iliyokukataza Kuyafanya katika wakati huyo wa Ramadhani, pia hiyo hiyo ndiyo iendelee iwe kawaida yako hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo si ambayo inapatikana katika saumu ni kwamba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ndiyo ambaye unaweza ukaivunja siri hiyo. Kutokuivunja kwako, huyo ndiyo ucha Mungu, kwa sababu haya unaweza ukafanya, hakuna yule ambaye asiyokuona, lakini unayaacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na huyo ndiyo ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe mja wake uweze kuwa katika hali hiyo hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanachuoni wetu Ibn al-Qayyim rahimahullah akawa ametaja maneno yake mazuri, akasema kwamba as-saumu lijabu al-muttaqin, saumu ni pingu, ni kama mfano wa zile kamba za farasi ambazo zimefungwa farasi. Anasema saumu ni kama kamba hizo ambazo zimemfunga yule ambaye ni mcha Mungu, wa junnatul muharibin, na ni mfano wa ngao kwa wale ambao wenye kupigana vita, wa riyadatul abrar wal muqarrabin, pia ni kama mazoezi kwa wale watu wacha Mungu ambao wenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na ibada hiyo, wa huwa li rabbil alamin, pia ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha kwamba hii ni yake, kama jinsi alivyosema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila amali zote ambazo mwanadamu anazifanya ni zake, manufaa yake yanarudi kwake, isipokuwa ibada hii ya saumu. Hii ni yangu mimi Mwenyezi Mungu, na mimi ndiyo ambaye nitakayelipa. Kwa hiyo saumu ni siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake, na huyu bila shaka ni ucha Mungu mkubwa ambao unamfanya binadamu huyo kuweza kujizuia kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha. Hii ni mifano midogo ya kuonesha kwamba katika malengo ya saumu ni mtu kupata ucha Mungu. Pia kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusimama usiku, pia hii hiwe ni kawaida ya mtu ambayo haya mtu wakati mwingine anakuwa ni mazito kuyafanya, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati mtu anapokuwa ameshinda na saumu wakati wa mchana na usiku kusimama, inakuwa kwake kuna wepesi kuweza kuyafanya haya. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mifano ambayo inaonyesha kwamba katika malengo ya saumu ni mtu kufikia kumuokopa Mwenyezi Mungu, kumuokopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuokopa, ili kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakataza. Tena katika al-maqsad thani, maqsad ijtimai, katika malengo ya kijamii. Bila shaka ibada hii ya saumu ina malengo ya kijamii. Katika malengo ya kijamii ambayo tunayoyapata, bila shaka ibada ya saumu kama ilivyokuwa siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale waja, kuna wale viumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia akawapa uwezo wa kimali, uwezo wa kipesa, ni kwamba alhamdulillah wanamiliki. Kwa hiyo wao njaa hawaijui, wala njaa hawajui ni kitu gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka saumu iwe na malengo ya kijamii, ili yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kumpa uwezo asiyoijua njaa, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah akawa amemfaradhishia saumu, hawezi kufunga. Bila shaka kuna kipindi kirefu ambacho atamaliza bila kula, kuna kipindi kirefu ambacho atamaliza bila kunywa. Kwa hiyo atauhisi ule uchungu wa njaa, atauhisi ule uchungu wa kiu. Kwa hiyo hiyo iwe ni sababu ya kuwakumbuka waja wa Mwenyezi Mungu maskini. Kuna wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao hali yao kila siku ni hivyo. Kuna yule ambaye hana uwezo, kuna yule ambaye maisha yake ni ya kubabaisha, kuna yule ambaye maisha yake ni mpaka watu waweze kumsaidia. Kama wewe pengine usingeijua njaa hii, huwezi kumkumbuka ndugu yako. Kwa hiyo wakati ambapo utakapokuwa unapata uchungu wa njaa hii, bila shaka itakukumbusha wewe kuweza kuwakumbuka wale ndugu zako ambao maisha yao ni ya duni, uweze kuwasaidia. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hadith Kama anavyotuambia Sayyida Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ndiyo mkarimu kulikoni wengine wote. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkarimu zaidi wakati ambapo mwezi wa Ramadhani unapoandama. Wakana ajwadu min rih al-mursal, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwepesi kutoa hata zaidi kuliko upepo. Kwa hiyo ni kuonesha jinsi gani ibada hii ilikuwa inamfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam aweze kutoa, na iwe ni mafunzo kwa watu wa Mwenyezi Mungu waaminifu, wale ambao wana kile kitu, wale ambao wana mapato, waweze kuwakumbuka ndugu zao ili kuweza kuwasaidia. Inna siyama muwasatun wa ihsan, hakika funga ni kuwaliwaza wengine, pia ni kuwatendea wema wengine. Kwa hiyo watendee wema ndugu zako kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kwa hiyo katika malengo haya saumu ambayo tunayapata ni mtu kuweza kujua kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao hali zao ni duni, kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa kipato, maisha yao kila siku ni hali ya njaa, maisha yao kila siku ni hali ambayo isiyokuwa sintofahamu kama wanavyosema Waswahili. Kwa hiyo na wewe mja wa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile uchungu wa njaa ambao unaohisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fahamu kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao hiyo ndiyo hali yao, sehemu kubwa ya maisha yao, waweze wajue, wasaidie wakati utakapokuwa umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wape kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikujalia katika riziki, na hii itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kubarikiwa katika maisha yako na kuweza kuzipata neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziwekea watu. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfahum linnas, yule ambaye Allah anampenda sana, bimaana Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu yule ambaye mwenye kuwanufaisha wengine. Kama una sehemu kidogo ya mali, mali yako isiishii kuwa wewe mwenyewe, wanufaishe wengine, waja wa Mwenyezi Mungu ambao hali zao ni duni, ambao hali zao ni za hohe hahe. Bila shaka hii ni katika hikma kubwa ya siyam, au ni katika malengo makubwa, ili Allah awakumbushe matajiri kivitendo. Kuna wale watu ambao hawawaidhiki au hawapati mawaidha isipokuwa wahisi wenyewe. Kwa hiyo unahisi uchungu wa njaa wenyewe, kisha unajua kwamba hii iwe ni sababu ya mimi kuweza kuwakumbuka hawa ndugu zangu maskini. Kwa hiyo katika malengo makubwa ya ibada hii ni mtu tajiri aweze kuwakumbuka ndugu zake maskini, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa kipato kikubwa. Katika malengo ya saumu, ndugu zangu, almaqasid at-tarbawiyya al-akhlaqiyya, ni malezi au malengo ya kimalezi na kitabia. Na hili tutakawilia kwa hilo kwa sababu ukitizama hadithi nyingi ambazo zimekuja kufungamana na saumu, utakuta zimezungumzia masala ya tabia, kama vile Mtume wa Mwenyezi Mungu anaashiria kwamba tabia ni jambo muhimu katika Uislamu. Haiwezekani Muislamu akawa Muislamu wa kweli ambaye tabia zake ni mbaya. Kuna hadithi ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuashiria, anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Wanasema wanachuoni, kama vile tabia njema zilikuwa nusu kabla hajatumwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mtume akaja kuzikamilisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake akamwambia, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tafsiri sahihi kwamba ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Si kwamba wewe ni mwenye tabia njema, wewe ni juu ya tabia njema, ni kwamba tabia njema ni sehemu yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunasema kwamba hakika ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mwenye tabia njema. Mtu mwenye kusifika na sifa, kuna wakati fulani anaweza akazidiwa na ubinadamu akaacha jambo hilo, lakini yule mtu ambaye yuko juu ya tabia njema, ni kwamba tunachukua kwake tabia njema katika kila hali, katika hali ya furaha, katika hali ya huzuni, tunachukua kwake tabia njema Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fasaha wa Qur'ani ukaja kwa hali ya juu kumsifu Mtume kwamba wa innaka la ala khuluqin azim, wala Mungu akusema wa innaka ladhu au wa innaka la sahib. Mungu akasema kwamba wewe uko juu ya tabia njema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabia njema ni katika malengo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ibada hii ya saumu. Na Mtume akaonyesha kwamba yule ambaye katika ibada yake atayafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na tabia njema, ni kwamba mtu huyu atakuwa amejikosesha thawabu nyingi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akawa ametaja akasema kwamba mambo hayo mtu atakapokuwa ameyafanya hayaibatilishi saumu moja kwa moja, lakini yanaondoa au yanapunguza thawabu za saumu yake, na inawezekana makosa haya yakiwa mengi yanaweza hata yakapeleka thawabu zake zote, mtu huyo akawa ameshinda na njaa mchana wake mzima, wala hasipati chochote katika ibada yake hii ya saumu. Kwa hiyo saumu, unapochunguza hadithi nyingi ambazo zilipatikana kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba zinaashiria kipengele hichi kwa mkazo sana, na hii inatuonesha kwamba ni muhimu kwamba sisi Waislamu ndiyo tuwe mifano mizuri katika tabia njema. Tutachukua baadhi ya mifano. Al-kadhib, sifa ya uongo. Uongo bila shaka ni tabia mbaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi. Katika hadithi Mtume akasema, almu'minu la yakdhib, muaminifu wa kweli hawezi kusema uongo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akakemea jambo hilo wakati mtu ambapo atakuwa amefunga. Mtume akaonesha kwamba saumu malengo yake ni kukutakasa wewe mja wa Mwenyezi Mungu na tabia mbovu kama hii. Kwa hiyo kuwa mkweli. Iwapo wewe utakuwa muongo katika saumu zako, ni kwamba haujafikia yale malengo au haujafikia yale malengo ya kimalezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataka katika ibada hiyo. Mtume akasema, man lam yada qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule mtu ambaye hatoacha kusema uongo na kutumia uongo pia na mambo mengine ya kipuuzi ya kipumbavu, Mtume anasema mtu huyo Allah hana shida naye kwa yeye kuacha chakula chake pia kuacha maji yake. Kama uslubu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyoonyesha kwamba sifa hii inakwenda kinyume na malengo ya saumu. Allah anakutaka ewe mja wa Mwenyezi Mungu uwe mkweli katika tabia yako. Kama ulishindwa katika maisha yako ya kila siku, kwa hiyo saumu hii iwe ni sababu ewe mja wa Mwenyezi Mungu kukufundisha na kuweza kukupa mazoezi ili uweze kuendelea na sifa ya kusema kweli. Na iwapo utashindwa hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaendelea kusema uongo na kutumia uongo, basi wewe Mwenyezi Mungu hana shida ya kuacha wewe chakula chako au kuacha maji yako. Katika hadithi nyingine Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, siyamu junna, saumu ni ngao, ma lam yukhriquhu sahibuhu, saumu ni ngao isipokuwa pindi ambapo mwenye nayo atakuja kuitoboa. Junna kwa Kiarabu ni ngao, kama vile tunaita katika lugha za vitani antibal. Ni kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba saumu, yule ambaye atakaye kuwa amefunga ni mfano wa mpiganaji ambaye anakwenda uwanjani vitani, ukiwa umevaa ile antibal, ni kwamba masasi hayawezi kuingia. Na iwapo mtu atakuwa amefunga, ni kwamba wewe huwezi kuyafanya makosa. Mtume anasema saumu ni hivyo hivyo. Mtume anasema ma lam yakhifu, isipokuwa pindi mtu mwenye nayo atakapokuwa ameitoboa toboa. Kwa hiyo mtu anapokuwa na antibali yake ikiwa ina matundu matundu, akienda vitani ni kwamba masasi yatampata. Na saumu, mtu ambaye atakuwa anafunga kisha akawa anaitoboa toboa, saumu yake itakuwa haiko imara wala haitokuwa sawa wala hatofikia katika yale malengo ambayo anayotaka. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa bima yakhriquhu, ni kitu gani ambacho kinaweza kuitoboa saumu na kuifanya saumu isiwi thabiti? Mtume akasema bilghibati walkadhib. Mtume akasema mtu huwa anaiharibu saumu yake au anaitoboa saumu yake pindi ambapo katika ibada yake hiyo saumu atakuwa ni mwenye kufunga, kisha mtu huyo utamuona wakati mwingine anawasengenya watu, anawateta watu, au mtu huyo wakati mwingine anasema uongo katika ibada yake hii ya saumu. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa ameitoboa saumu yake na anakuwa hajaikamilisha saumu yake, ni kwamba anakuwa hajafikia katika yale malengo ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa zingine, aljahl, pia tumeitaja katika hadithi hii. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mambo ya kipumbavu. Ewe Muislamu, wewe ni lazima uwe mwenye tabia njema, uwe mfano kwa watu. Usiwe mtu mwenye kusema sema maneno ambayo sio kuwa na faida. Usiwe na mtu ambaye mwenye kuwa kutungwa vidole kwamba mtu huyu ni mjinga, mtu huyu hapana. Muislamu ni mtu ambaye almu'minu kayyithun fatin. Muislamu ni yule mtu ambaye mwenye busara, pia mtu mwenye kupima mambo, asiwe mtu wa hovyo hovyo. Kwa hiyo Mtume anasema fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na hii ni katika hadithi nyingine Mtume anasema fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuf, atakapokuwa mmoja wenu amefunga asisemi maneno, asizungumze maneno ya ngono, maneno ambayo anaweza kuja kupandisha shahwa. Wala yafsuq, wala asisemi maneno maovu. Wala yajhal, pia asifanye maneno au asiwi anafanya mambo ya kipumbavu, mambo ambayo yanavunja heshima yake. Kisha Mtume anasema fa insabahu ahadun au qatalahu, iwapo mtu atakuja kumtukana au akampiga vita, falyakul inni mru'un sa'im, amwambie kwamba mimi ni mtu ambaye nimefunga, nimejiziwia somo yangu, ibada yangu, malengo yake ni kwamba mimi niwe mtu safi, niwe mtu mwenye tabia nzuri, niwe mtu ambaye nimejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mambo kama haya ya kipuuzi, mambo ya kipumbavu, niko mbali nayo, nimejiziwia. Na hapa tunapata faida katika maana ya kilugha, maana ni kujiziwia, sio kujiziwia kula peke yake, kujiziwia kula pia na kujiziwia na haya yote ambayo tunayoyataja. Ndiyo maana masalafu salih, watu wema waliotangulia, wakataja kwamba ahwanu siyam tarku taami washarab, saumu nyepesi sana. Kitu ambacho ni chepesi katika saumu ni mtu kuacha kula na kunywa. Maana mtu anaweza akaacha kula akaacha kunywa, au hata kuna wakati ambapo mtu anaweza kuwa amekosa chakula akashida bila kula bila kunywa. Kwa hiyo hili jambo la kawaida ni lepesi, kila mtu anaweza. Lakini haya ambayo tunayoyataja, ambayo ni malengo makubwa katika ibada hii ya saumu, watu wengi yanawashinda katika ibada hii ya saumu. Pia saumu ni ibada ambayo inamziwia mtu na mambo machafu kama mambo ya uzinifu, kama mambo ya kuzungumza maneno mabaya, kama hii hadithi ambayo tuliyoitaja. Katika hadithi ambayo ni mashuhuri tunaisoma sana katika masala za nikah, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Mtume anasema, enyi vijana, enyi mkusanyiko wa vijana, yule ambaye atakuwa na uwezo basi na aoe na afunge ndoa, na yule ambaye hatakuwa na uwezo basi ajilazimishe kufunga, kwa sababu funga inapunguza shahwa. Funga ni kinga ambayo inamkinga huyo mja na kwenda kuendea yale mambo ambayo ni kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu, yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo saumu inakuziwia wewe kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha kama zinaa. Pia saumu inakukataza wewe kuweza kuwa unayasema maneno mabaya, maneno machafu ambayo yanaweza yakapandisha shahwa na ikapelekea mtu kwenda kuanguka katika maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema fala yarfuf warafas huwa muqaddimatu aljimaa. Mtume akasema kwamba mtu asisemi maneno machafu. Wanachuoni wakafasiri kwamba arafas ni vitangulizi vya kufikia kufanya tendo la ngono. Kwa hiyo haya yote wakati ambapo mtu atakapokuwa amefunga saumu ni lazima ikukataze, ukuziwie haya yote usiweze kuyafanya. Pia baada ya ibada hiyo kuweza kumalizika, baada ya mwezi au baada ya kutoka katika mwezi wa Ramadhani, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani uwe umepata malezi, uwe umepata malezi ya kitabia. Maneno kama haya yasisikiki tena mdomoni kwako, uwe ni kiigizo chema mbele za watu, kwa sababu Muislamu wa kweli ni yule ambaye anaifasiri Qur'ani kwa vitendo vyake. Mtume Mwenyezi Mungu, hadithi Sayyida Aisha kama anatuonesha, ambayo ukitizama unaona kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Qur'ani alikuwa haisomi peke yake. Sayyida Aisha anasema maneno ambayo yana ufasaha mkubwa, kana khuluquhu al-Qur'an, Mtume wa Mwenyezi Mungu tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Si kwamba mtume alikuwa anatembea wakati wote anasoma Qur'an, lakini mtume alikuwa anaifasiri Qur'ani kwa matendo yake. Kwa hiyo Sayyida Aisha akawa amesema maneno ambayo yana ufasaha mkubwa kuonesha kiwango gani ambacho mtume wa Mwenyezi Mungu tabia zake zilikuwa zinalingana au zilikuwa zinaambatana na Qur'an, na ndiyo kiigizo chetu. Kwa hiyo wengi wanashindwa, lakini ibada hii ya saumu iwe ni mazoezi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, malengo yake makubwa uweze kufikia katika hali kama hiyo, kama jinsi alivyokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kiigizo chetu chema. Katika tabia njema, asabr, pata sifa ya subira. Bila shaka asabr, kuna hadithi Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema man tasabba, asabru bitasabur, subira inakuja kwa mtu kujilazimisha kusubiri. Walhilmu bitahallum, na upole unakuja kwa mtu kujilazimisha. Walilmu bitaallum, pia elimu inapatikana mtu kwa kusoma. Wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema fi'li ikija ala wazni tafaal inakuwa bimaana takalluf, bimaana kujikalifisha, kujilazimisha. Kwa hiyo subira ni mtu kujilazimisha kuwa na subira. Kuna watu ambao wanashindwa, lakini ibada hii ya saumu katika malengo yake mtu aweze kupata sifa ya subira. Tunafahamu sote kwamba subira imegawanyika mara tatu. Kuna ile asabu ala taatillah, mtu kuwa na subira katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, bila shaka kwenda kusali, kufunga Ramadhani na ibada zingine. Kama hauna subra yatakushinda. Hii ni aina ya kwanza ya subira. Kuna aina ya pili ya subira, asabru ala maasiyatillah, ni mtu kusubiri katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ya binadamu inayapenda mengi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo kuyaacha ni lazima uweze kuwa na subra. Kama hautakuwa na subra, kuna wakati utajikuta umemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inahitaji subira kubwa katika kuyaacha yale ambayo Allah ameyakataza. Aina ya tatu ya subira, asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni subira kwa yale makadara ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaumiza wakati fulani, kumpoteza mtoto wako, kumpoteza mke wako, au kumpoteza ndugu yako. Bila shaka haya yanauma. Pengine leo ulikuwa na hali nzuri kimaisha, kesho hali imebadilika, bila shaka hali inauma. Kwa hiyo ni lazima uweze kusubiri kwa haya makadara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopanga katika ibada hii ya saumu. Bila shaka tunayapata haya yote matatu: sabru ala taatillah, mja wa Mwenyezi Mungu wakati unapokuwa unafunga, wakati unapokuwa pengine kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, unapigana na nafsi yako kukitoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekwambia kukitoa, unajizuia, unaacha chakula chako, unaacha maji yako, unaacha starehe zako. Bila shaka hii ni sabr ambayo unaipata katika ibada ya saumu. Asabru ala maasiyatillah, subira katika maasi. Bila shaka kuna mengi ya maasi ambayo unayaacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaacha kusema uongo, unajitahidi kuwa na tabia njema. Pengine mtu anaweza kuja akakukosea, ulikuwa na uwezo wa kumpiga, lakini Mwenyezi Mungu amekukataza, au ulikuwa na uwezo hata wa kumjibu, Mwenyezi Mungu amekukataza. Kwa hiyo unavumilia haya yote ambayo umeyapata. Kwa hiyo haya, hii ni aina ya pili katika subira ambayo mtu anaipata katika ibada yake ya saumu. Asabru ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri katika yale makadara ya Mwenyezi Mungu. Pia kama kuna uchungu, pia uchungu wa njaa, njaa inauma. Kuna wale maskini ambao wanapata uchungu wa njaa, na wewe pia japokuwa una kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, lakini pia na wewe unaupata uchungu wa njaa. Kwa hiyo hapa unasubiri kwa sababu Allah tayari ameshapanga hivyo, ni lazima nifunge, ni lazima nipate uchungu wa njaa. Kwa hiyo na mimi ninauvumilia, ninaupata katika ibada hiyo saumu. Kwa hiyo ni ibada ambayo inakufundisha ewe mja wa Mwenyezi Mungu uweze kupata subira kwa aina zake zote tatu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anahakikisha hayo katika hadithi ambayo inapatikana katika Sunan. Mtume anasema Ramadhanu shahru sabr, Ramadhani ni mwezi wa subira. Na haya yote kama tulivyotaja, mtu anayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana ni mazoezi kwake.
Ni mazoezi kwake ili kuweza kuifikia tabia njema hii, tabia ya subira ambayo anafaa kila Muislamu kuweza kuwa nayo katika maisha yake ya kila siku. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha mafungamano ya ibada hii ya saumu na ibada hii ya subira kwamba zinafungamana na mwanadamu aweze kuipata tabia hii njema kupitia kwa saumu. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi kama alivyopokea kutoka Mwenyezi Mungu, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yake Mwenyezi Mungu, ni yangu Mwenyezi Mungu, na hakuna yule ambaye atakayelipa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wakasema kwamba hakuna ibada yoyote ambayo Mwenyezi Mungu hakutaja malipo yake isipokuwa ibada hizi mbili, saumu na sabr. Ndiyo ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaja kwamba nitamlipa binadamu malipo gani. Katika hadithi Mtume anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif. Mtu anapofanya jambo jema moja, Mwenyezi Mungu anamlipa mara 10, pengine Mwenyezi Mungu anamzidishia hata mara 70. Pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Naml, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakayefanya jema moja Mwenyezi Mungu anamlipa mfano wake mara 10. Katika aya za kutoa zaka au sadaka katika sura al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema mfano wa wale ambao wanaotoa katika mali zao, Mwenyezi Mungu akaonyesha jinsi Allah anavyomzidishia yule ambaye atakayetoa zaka mpaka mara 700. Lakini saumu Mwenyezi Mungu akaficha, akaacha wazi, as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiyo ambaye nitakayelipa. Malipo gani? Hayajulikani, lakini bila shaka ni mengi, kama tunavyopata katika ishara ya hadithi nyingi ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ametuashiria kwamba yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baada Allahu wajahu anin nari 70 kharifa, yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anautenga uso wake na moto wa Jahannam miaka 70. Kwa hiyo ni malipo makubwa ambayo Allah hakuyataja ili kuweza kuwahimiza binadamu waweze kukimbilia na kuyata au na kuyafanya matendo haya na kufanya ibada hii ya saumu na kukamilisha haya malengo ili waweze kuyafikia haya malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale ambao watakaokuwa wamefunga. Katika malipo hayo pia ambayo tunayapata, Mtume akasema kwamba Allah ameweka mlango peponi ambao unaitwa Arrayyan. Mlango huyu hawatoingia isipokuwa wale ambao waliokuwa wamefunga. Kwa hiyo malipo ya saumu hayajulikani ni mangapi, hakuna yule ambaye anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, lakini tunapata katika hadithi nyingi kwamba ni mengi. Allah Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye anajua wingi wake. Pia ibada ya pili ni saumu. Mafungamano ya ibada hii ya saumu na subra. Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah anawalipa waja wake malipo, au Mwenyezi Mungu anawalipa wale wenye kusubiri malipo pasina hisabu. Ni ngapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anayejua. Kwa hiyo mafungamano ya subira na saumu ni mafungamano makubwa, na katika malengo ambayo mja wa Mwenyezi Mungu anategemea kuyapata katika ibada hii ya subira ni kufikia ibada hii ya subira, kama jinsi alivyoashiria Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama kwamba Ramadhani ni mwezi wa subira. Katika tabia ambazo tunazipata au katika malezi ambayo tunayoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tabia ya kutokuwa waharibifu. Waislamu wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio utawaona wanakuwa waharibifu sana, wanakula vyakula vingi mpaka wanafikia katika hala tuhma, hali ya kuvembewa. Hiki kitu ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume alikuwa anaanza kufuturu tende na maji, kisha baadaye Mtume wa Mwenyezi Mungu anakula chakula kidogo. Lakini umma wa Kiislamu utawakuta katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ndio wakati ambapo watu wanaharibu pesa zao, watu wananani. Kwa hiyo katika malengo yake ni watu kujichunga na haya yote ambayo yanakwenda kinyume na na yale ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, la mwisho katika malengo pia ya saumu ni maqasid sihia, malengo ya kiafya. Na bila shaka hii ni masala ambayo matabibu hata wale wasiokuwa Waislamu walizungumzia jambo hili kuonesha kwamba saumu ina faida nyingi katika afya za binadamu. Aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe wala msifanye uharibifu. Wanachuoni wanasema hadhihi al-aya jamaat as-sihhata kullaha, wanasema aya hii imekusanya aina yote ya kuuchunga mwili. Bimaana binadamu atakapokuwa anakula kwa kipimo bila kuzidisha, bila shaka ndiyo atailinda afya yake. Kama kuna watu ambao wanapata matatizo ni kwa sababu ya kuzidisha kipimo, kama jinsi tunavyoona katika hali za watu wengi wanakuwa na matatizo mengi ambayo asili yake ni watu kuzidisha kipimo na kwenda kinyume na haya mafunzo ambayo tunayapata katika aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika ibada ya saumu ni kwamba mtu anakuwa ameacha kula kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa mtu mwenye kupenda kula, ulishindwa kuacha, kwa hiyo wakati huyu unaacha kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inasaidia wewe kuweza kuchunga afya yako. Hadithi ambayo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema ma mala ibnu adam wi'aa sharrin min batnihi fa in kana la bud fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema binadamu hakujaza kitu ambacho ni shari kwake zaidi ya kujaza tumbo lake. Kwa hiyo Mtume anasema ni lazima watu wale. Kwa hiyo ikiwa ni lazima watu kula, basi ligawe tumbo lako mara tatu, au igawe stoma yako mara tatu. Sehemu iwe ya chakula, sehemu iwe ya maji, sehemu iwe ya kupata jinsi ya kupumua. Wanachuoni waganga wanatuambia kwamba pia stoma imegawika mara tatu. Kuna sehemu ya chakula, kuna sehemu ya maji, na pia kuna sehemu nyingine ambayo ndiyo sehemu ya upepo. Na hii ni kuonesha muujiza wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hayasemi isipokuwa yale ambayo anayapata ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika malengo ya saumu pia ni kuchunga hifdhi au ni kuchunga siha ya binadamu, na hili bila shaka sina ujuzi sana, matabibu wamekwisha kuhakikishia na ndio ambao wanayajua mengi kwa haya kutokana na elimu za kisasa ambazo watu wamezifikia, na bila shaka hii inakuja kuthibitisha kwamba kila ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoifaradhisha kwa waja wake kuna malengo ambayo pengine wakati fulani yanaweza kuwa watu hawayajui, lakini ukaja wakati fulani watu wakaja kuyajua, kuja kuonesha kwamba Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu itabakia ni muujiza mpaka siku ambapo dunia itakapokuwa imetanduka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha ahidi kwamba hakuna yule ambaye ataweza kuleta mfano wa Qur'an, japokuwa watakusanyika majini na watu usaidizane, hawawezi kuleta mfano wa Qur'an. Kwa hiyo hii ni ibada tukufu, hii ni ibada kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi waja wake tuweze kufikia haya malengo au baadhi ya haya malengo ambayo tuliyoyataja kutokana na wakati. Kwa kumalizia, tukifanya mulakhas au talkhisi yote ambayo tuliyosema kwamba katika malengo ya saumu kuna yale ambayo ni malengo ya kidini ambayo tumeita maqasid dinia, na haya tunayapata katika kupata uchamungu, katika kupata thawabu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka wakati ambapo mtu atakapokuwa anaifanya ibada hii tukufu. Kuna yale maqasid ijtimaia, malengo ya kijamii ambayo tunayapata mtu anapokuwa anafanya ibada hii, iwe ni changamoto kwake kuweza kuwakumbuka ndugu zake ambao wana maisha duni, ili aweze kuwasaidia, ili aweze kuingiza furaha katika nyoyo za wale Waislamu ambayo hali zao ni duni, ili umma wa Kiislamu wote waweze kuishi katika hali ya furaha.
Umma wa Kiislamu waweze kusaidiana, waweze kuungana mkono, na haya yote yapatikane kupitia ibada hii ya saumu. Pia kuna malengo maqasid tarbawia akhlaqia, malengo ya kimalezi, malengo ya kitabia, ili Muislam katika mwezi huu wa Ramadhani aweze kusifika na tabia njema na kujiepusha na tabia mbaya kama tulivyozitaja katika hayo yaliyotangulia. Kwa hiyo Muislamu awe mwenye tabia njema na kujitenga mbali na tabia mbaya. Faida za mwisho au malengo ya mwisho ni malengo ya kiafya, kama tulivyotaja kwamba Muislamu aweze kuchunga afya yake. Ikiwa kwamba atashindwa katika siku zingine, basi mwezi wa Ramadhani inakuwa kwake ni amri ya Mwenyezi Mungu aweze kupunguza kula na kunywa ili aweze kuitengeneza afya yake. Na kuna wengi ambao wanathibitisha kwamba katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani hali zao zinakuwa safi madhubuti. Hata wale ambao nilikuwa tunasoma jana, hata wale ambao pengine wanasema kwamba huwa wana matatizo ya hata nguvu za kiume, wanasema kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo kwao yanakuwa mazuri tofauti na miezi mingine. Hii ni katika muujiza wa ibada ambazo alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake aweze kutujalia tuweze kuyakamilisha haya malengo yote ambayo tuliyotaja. Pia tunamuomba Allah atukubalie ibada zetu, atujalie katika waja ambao funga zao itakuwa ni sababu ya wao kuepushwa na moto wa Jahannam na pia kuingia katika pepo hiyo siku ya Kiyama. Ewe Allah, ndugu zetu ambao waliokuwa sehemu za mbali, ambao muda wao wa saumu ni mrefu, bila shaka tunakuomba ewe Allah uweze kuwapa subira, waweze kufanya ibada hiyo. Pia Allah uweze kuwazidishia malipo kama jinsi Mtume alivyomwambia Saida Aisha, ajruki ala qadri nasabiki, hakika malipo yako utayapata sawa sawa na tabu yako, au kwa kiasi ya tabu au ya nguvu ambazo ulizozitoa katika ibada yako hiyo. Kwa hiyo na nyinyi ambao mliokuwa huko, masaa yenu ni mengi, lakini nakuhusieni muwe na subira, muweze kuzitekeleza amri za Mwenyezi Mungu, na insha Allah mtegemee malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Nasser kwa waadhi wako huyo. Kweli kwa niaba ya ndugu zangu wasikilizaji wote, napenda kutoa shukrani za dhati kwako Shekhe kwa kuzidi kutuelimisha, na hatuna la kukulipa ila tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishia umri na vile vile akuzidishia elimu kwamba itazidi kunufaisha ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin, amin ya Rabbi.
Kwa hiyo kabisa tunajua muda huko nyumbani ni mfinyo. Ningependa tu kuwakumbusha ndugu zangu kwa yule ambaye kwamba atakuwa na suala lolote kuhusu mwezi wa Ramadhani, afanye haraka haraka kuweza kutuma suala lake kwenye namba ya 512 267 7009, aidha namba ya 202 6 262 5134 uweze kujibiwa na shekhe wetu. Kweli kabla sijapoteza muda, tunafahamu huko nyumbani tumepatwa na msiba ambao kwamba wengi unatuhusu, mama yetu ambaye kwamba ametoka dunia hapo jana, na nategemea leo ndio mmetoka kwenye mazishi. Mama yetu Matunza, watoto wake wengi tumesoma nao, tunawafahamu na sisi ni mama yetu.
Ndio. Naam.
Ningekuomba shekhe tupe dua na vile vile kama kuwatangazia ndugu zetu wengine wale ambao kwamba labda wakupata habari za kilio hicho.
Ndio.
Mama yetu Matunza ameitoka dunia hapo jana, barabara ya 7 namba 20. Kwa wengi wanamfahamu Mama Matunza, aidha Mama Madina.
Naam.
Naam, karibu Sheikh.
Kwa kifupi tumwombee dua Allah Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Allahumma ighfir jami'i mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya وبنبيك صلى الله عليه وسلم بالنبوة والرسالة وماتوا على ذلك. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.
Amin. Naam, naona nimepokea masuala mawili aidha matatu. Ndugu yangu Muislamu anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natoa shukrani za dhati kwa Sheikh kwa kutufaidisha kunako maksudio ya saumu. Swali langu ni kuhusu yale yenye kubatilisha saumu. Je, kukasirika inaharibu saumu, funga ya mtu? Mfano kumkasirikia mtoto anapofanya makosa.
Ndio.
Naam,
Swala hilo kama tulivyotaja, kuna mambo ambayo katika saumu yanaharibu saumu moja kwa moja, yanaharibu saumu moja kwa moja, na kuna mambo ambayo yanapunguza thawabu za saumu. Katika mambo hayo kama tulivyosema, kutukanana, kusengenya, haya yanapunguza, na iwapo yatazidi sana yanaweza hata kufikia kupeleka au kuondoa thawabu za saumu moja kwa moja. Kwa hiyo kukasirika pia hili linaweza kuingia katika hayo, iwapo pengine mtoto utakapokuwa umezidisha, pengine kumwelekeza mtoto kwa uslubu nzuri inaweza kuwa, au kwa njia nzuri inaweza kuwa vizuri, lakini Mtume pia ametukataza katika wakati kama huu tusiwe ni wenye kukasirika sana hadi kufikia kuyasema maneno machafu ambayo yanakwenda kinyume na malengo ya ibada ya saumu. Wallahu a'lam.
shukran Sheikh. Suala la pili, ndugu yangu Muislamu anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba Sheikh atupe faida kuhusikana na kuhusu swali hili. Samahani sana, swali ni nje ya mada. Anauliza, tunaambiwa kwamba kwenye Qur'ani hakuna kulazimishana katika dini, na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu akiritadi basi auawe. Sasa tupate Qur'ani au hadithi? Naam.
Hiyo ni kweli. Hii aya kuna kitu ambacho katika Qur'ani ni lazima tufahamu munasaba wa aya, malengo maksudio ya aya. La ikraha fi din, hakuna kumkirahisha mtu katika dini ambaye alikutwa sio Muislamu. Bi maana tusimchukue yule ambaye sio Muislamu tukwambie ni lazima utakuwa ni Muislamu. Ndio aya hiyo inatumika hapo, kwamba tusimuone mtu sio Muislamu, mtu ni Mkristo ni nani, tumuelekeze, tumtolee mawaidha, akikubali alhamdulillah, akikataa tunamwacha. Lakini yule ambaye alikwisha kuwa Muislamu, hii hukumu yake ni nyingine, na ndiyo ambaye amesema kwamba akihitaji ni kwamba alikwisha jua neema ya Uislamu, huyo ndiyo ambaye anakuwa ni mbali kwamba amekataa fadhila za Mwenyezi Mungu kwake, ndiyo ambaye anauawa. Kwa hiyo la ikraha fi dini kwa yule ambaye sio kuwa Muislamu, hajaingia Uislamu. Kwa hiyo tunaishi naye vizuri, tunasaidizana katika mambo ambayo sheria imeturuhusu. Ama huyu ambaye aliyekuwa ni Muislamu ndiyo ambaye akihitaji ndiyo ambaye anauawa. Kwa hiyo ni aya mbili ambazo ziko tofauti. Aya hii inawakusudia hawa Wakristo au sio kwa Waislamu kabla ya dini, tusiwalazimishi, lakini ukishaingia katika dini wanakuwa katika dhima ya Uislamu. Kwa hiyo hapo wakifanya kwamba wanakuwa wameuawa. Hayo ndio ambayo wanayosema wanachuoni katika aya hizo. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh kwa kufafanua swala hilo. Swali la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Isa kutoka maeneo ya Washington. Karibu, laini yako iko wazi.
Sawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, Allah yaftah alayk kullu khair ya doktor.
Salamu antum tayyibun.
Inshallah. Basi shekhe, tunakushukuru sana kwa wadhi wako, kwa kweli tumepata faida. Inshallah Allah atukutanishe sisi wote peponi inshallah kwa huruma wake.
Allahumma amin ya rabbi.
Na kwa umetufaidisha kwa sababu katika kabla sijakuuliza haraka haraka, tulikuwa tumezoea vibaya, tunataka tungaliki wadogo Buyenzi kule Burundi, tunashindilia mafutari alafu tunakwenda kusali, tunalaumu mama amekawiza. Sasa kumbe palikuwa mafunzo mengi tulikuwa tujui, kwa hiyo umefanya kazi kwa kutuelimisha zaidi. Allah atakulipa kila la kheri. Na mimi swala langu ni lidogo, nilikuwa nasema katika hadithi ambayo umezungumzia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu na ni atakayefunga Mwenyezi Mungu atamwepusha uso wake na moto kwa miaka 70. Sasa hiyo hadithi Sheikh inahusu katika funga za faradhi au na suna zikiwemo vile vile yani? Jazakumullahu khairan.
Wala hadithi hiyo kwa ujumla ni mutlaq ya kufunga, sababu mtu amesema masama lillahi ba'da Allah wajawa sabina kharifa, ni kwamba hii ni kwa ujumla kwamba kila yote yule ambaye atakayefunga, na dalili inaonekana kwamba ni am au ni kwa ujumla kwa yote yule ambaye atakayekuwa amefunga saumu ya sunna au saumu ya faradhi, yote mtu anayapata hayo malipo. Na bila shaka katika mwezi wa Ramadhani inakuwa ni zaidi, inakuwa ni aula, sababu ndio wakati ambapo ni faradhi kufunga mwezi huu. Allahu a'lam.
Jazakumullahu khairan ya Sheikh.
Barakallahu fikum.
Naam. Naam Sheikh, shukran kwa kujibu swali hilo. Kwa kumalizia, kutoka kwa ndugu yetu za kuhusiana na familia yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu yeye anafunga na familia yake pia inafunga, lakini vile vile kuna baadhi ya katika familia yake wanachukulia swala la swala kwamba si la muhimu, yeye afunge tu basi.
Ndio.
Juu ungeweza kutufafanulia kidogo kuhusiana na funga?
Wallahi samahani, sikusikia swala vizuri, samahani.
Naam, anasema ndio, anaulizia kuhusiana funga na swala.
Naona vile swali.
Kuna watu katika, yani anaamua tu kwa funge, lakini sala usimuulize. Ndio alikuwa anataka labda utufafanulie kidogo umuhimu wa sala na funga ambatana vipi.
Wallahi hicho ni kitu ambacho watu wengi wamepuuzia. Watu wengi wamejihimiza kufunga kisha wanasahau kusali. Ilhali sala pia ni nguzo ya Uislamu ambayo kama anasema Ibn Mas'ud, hakuna kitu ambacho tulikuwa tunakiona wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukiacha ni ukafiri zaidi ya kuacha sala. Kwamba hakuna kitu ambacho tulikuwa tunaona mtu akikiacha tunamhesabu kwamba ni kafiri wakati wa Mtume zaidi ya sala. Kwa hiyo hawezi kuwa Muislamu yule ambaye asiyosali. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi awe anasali. Wanachuoni wanakubaliana kwamba yule mtu ambaye asiyosali anakuwa amefanya makosa, na pia anaweza kuwa hata kafiri wakati ambapo atakaponasihiwa kisha asiendelee au kisha asisali. Kwa hiyo Muislamu asiache kusali kwa hali yote ile. Swala ni lazima kwa Muislamu hata katika hali ya ugonjwa, hata katika hali ya jihad. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo Mwenyezi Mungu alimuondolea mtu sala, tofauti ya ibada zingine. Ibada zingine mtu anaweza kuwa anaumwa, anasamehewa asifungi, au anasamehewa asifanye ibada zingine, lakini sala katika kila hali ni lazima mtu atasali. Kila hali lazima mtu atasali. Kwa hiyo tunamshauri ndugu yetu huyo aweze kujua umuhimu wa sala na ajue kwamba ni ibada ambayo hakuna hata sehemu moja ambayo Allah alimsamehe mja kuto kusali, madamu utakuwa bado unafahamu kichwani swala ni wajibu kwako. Allahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh kwa kweli.
Nashukuru sana.
Haya, ndugu zetu wasikilizaji, tunazidi kuzitoa shukrani za dhati kwako
Naam.
kwa huyo na kuzidi kutuelimisha. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema na akuwekee mambo haya tunayofanya kwa mizani ya hasanati zako, na asikuhishe wa ila mzuri
Amin ya Rabbi. Allahumma amin ya Rabbi. Amin amin.
na
Shukran shukran.
na uelimishe umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadi hapa kweli Sheikh, tutaweza kuachia muda na wewe uweze kujiandaa na muda wa iftari huko nyumbani inshallah.
Sawa.
Tuna vile vile tunazitoa shukrani kwa kuweza kutukumbuka, kwa sababu kweli mida huku kwetu ni kidogo ya swaumu inshallah.
Aje. Ni kweli. Ndio hawa tunashukuru, nipe salamu ndugu zangu wote huko.
Naam, na vile vile tutolee mkono wa tanzia hapo kilioni inshallah.
Hawa pana Sheikh Misigaro hapa, pana Sheikh Abdallah na wengine hapo wote na Sheikh Ali. Yake basi najua kama ni.
Naam, shukran Sheikh.
Shukran, assalamu alaykum.
Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wewe tena sauti kakua itabakia tu hapo.
Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumfuata shekhe, ningependa tu kumbusheni kama kawaida kuhusikana na matangazo yetu, na vile vile tuzidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Magisi Sheikh ametuhusia kuhusikana na kujitolea kwenye mwezi wa Ramadhani. Wiki iliyopita tulikumbusheni kuhusikana na watu ambao kwamba labda watahitaji kufuturisha watu huko nyumbani. Kwa yule mwenye 1, 2, 3 anaweza akasaidia kuchangia kwenye kufuturisha watu huko nyumbani, na ibada hiyo ni kwetu sote jamii, kuwasaidia wale wasiojiweza hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tangazo la pili ni kuhusikana na kongamano ambalo kwamba tunaliandaa huko Arizona. Bado tutazidi kukumbushieni kwa wale ambao kwamba watapendelea kushirikiana nasi mwezi Disemba mwaka huu, pangilia kukutana huko Arizona kwa Waislamu ambao kwamba wanaozungumza Kiswahili wanaopatikana katika jumuiya yetu hii ya Kiswahili Halaqah, ili tuweze kukutana na kufahamiana uso kwa uso. Itakuwa ni moja miongoni mwa sifa za kuweza kukuza kujenga udugu wa Kiislamu. Tangazo la kufuatia ni tangazo la madrasa ambalo kwamba mara kwa mara tunawakumbushieni kwamba tumesimama kidogo kwa sababu michango yenu imesimama. Tulikuwa na harakati za kuanzisha jengo hilo, lakini baada ya michango kadhaa na vile vile michango kuonekana imesimama, inaonekana harakati hizo zitakuwa muda kidogo, bado hatujaanza, lakini tunakuombeni muweze kujihimiza kuweza kutoa michango yenu ili tuanzishe jengo hilo la madrasa ambayo kwamba itahudumia hasatan watoto mayatima na wale wasiokuwa na uwezo wa kumudu ada ya shule. Tangazo la kufuatia ni kuhusikana na Qur'ani, madrasa ya Qur'ani ambayo kwamba tumeiandaa na itaanza insha Allah baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja kwa moja tutaanzisha darasa hilo la kusomesha watoto Qur'ani. Darasa hilo litapitia njia ya Skype, na kwa wale ambao kwamba wanapendelea kusajiliwa wanaweza wakatumia kusajili kutumia namba zao au address zao za Skype. Unaweza kumtumia aidha mimi ama Brother Omar ili tuweze kusajili akaunti yako kwenye Skype na tuweze baada ya mwezi wa Ramadhani tuweze kupata darasa hilo. Kwa leo ni hayo tu ndio matangazo ambayo kwamba nitakuwa nayo. Na kwa yule ambaye kwamba atakuwa na mchango wowote sana na kipindi, aidha mada ambazo kwamba zimetolewa, na wakaribisheni. Unaweza kutumia namba yangu, laini zote zitasalia kwenye mute. Unaweza kutumia namba ya 512 267 7009, aidha 202 262 5134. Uweze kufungua laini yako ili uweze kutupa aidha ujumbe wako, maoni, lolote utakalokuwa nalo. Na ningekumbushia tu kwamba tunaye mzee wetu Sheikh Isa Kisesa ambaye kwamba alijitolea hapo jana kwenye darasa la jana. Kama tulivyokufahamisheni, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa na kipindi cha halaka asubuhi vile vile kila Jumamosi kwa wiki zote nne ambazo kwamba tutakuwa ndani mwa mwezi wa Ramadhani. Na Sheikh wetu akiwemo Sheikh Isa Kitesa ameweza kujitolea. Ikiwa kuna mtu yoyote atakuwa na usumbufu na suala lolote kutokana na mada mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wengi huwa wanapata matatizo katika mwezi wa Ramadhani na masuala mengi, wakati wowote unaweza kumpigia simu na kumuuliza suala lako ili muweze kusaidizana kupata ufumbuzi wa suala hilo. Na namba hizo Brother Omar tunamshukuru kwa kuweza kuzipeperusha namba zake kwenye group la Kiswahili Halaqah, na wote ukizipata, ukizitafuta, ukizihitaji, utaingia kwenye Kiswahili Halaqah utazipata namba za Sheikh Isa uweze kumuuliza swala lako. Kwa leo ni hayo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni. Naam, ndugu zangu Waislamu, karibuni. Na nimekaa kimya.
Naam, naona kwa siku ya leo labda hamna mchango wote wa aidha fikra aidha. Na mnaona kwa siku ya leo hamna fikra yoyote. Kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufikia kwenye hali kama hii. Inaonyesha ni hali ya kuridhisha. Azidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie sote, ikiwa ndugu zetu waandalizi wa vipindi hivi na vile vile ndugu zetu wote ambao kwamba wanasikiliza wanatupata kupitia njia tofauti. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe sote jamii kwa jitihada ambazo kwamba tunazozifanya sote wasikilizaji na waandalizi hadi kufikia kwenye malengo haya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuwekea wepesi. Hadi hapa naona kwamba tungekomea hapa. Ningemkaribisha ndugu yangu Sheikh Shaaban Kudi kutoka maeneo ya Jacksonville atupe dua kidogo tumalize kikao chetu hiki, maana tuna muda mrefu hatujamsikia mzee wetu Nukudi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Allahumma ihdina fi man hadait,
Amin.
wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min alkhairi fima a'tait, wa qina wasrif 'anna birahmatika sharra ma qadait, fa innaka subhanaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.